Yote itapita, raha zote za huku duniani zitapita, mambo yote inakufuka ili ukose kumtafuta Mungu, yote itapita, yote itakwisha yote, lakini neno litasimama, nalo neno ni Yesu Kristo. Lazima tumtafute ili tuone ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja mahali hapa kuwaletea ujumbe wa Mungu ili msikie jinsi vyenye Mungu anataka mkae kwa njia zake. Tulitumwa mahali hapa nikaambiwa niwaambie mtubu dhambi zote, kwa sababu hizi ni siku za mwisho, hizi ni siku za Yesu Kristo kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mumefungwa na mambo ya duniani. Mungu anasema mgeuke mukamrudie Mungu kwa sababu ako karibu kurudi. Mungu alisema ako karibu kurudi, ako karibu kukujia kanisa lake, lakini anataka roho yako iwe safi, anataka kanisa lake liwe safi, anataka kanisa lake lijitayarishe hiyo siku, kwa sababu imekaribia. Mwanakondoo ako karibu kurudi. Mwanakondoo anasema mumrudie. Mwanakondoo anasema mkae na njia za utakatifu na uhaki. Bwana Yesu anasema mkamtafute. Wewe umefungwa na biashara, hii ni siku ya kumtafuta. Wewe umefungwa na biashara yako, umekataa kumjua Mungu, umekataa. Mungu anasema ukuja umukaribie, kwa sababu siku zimekaribia. Hautasema haujasikia neno, hautasema ati biashara zako ndizo zilifanya ukose kumjua. Anasema hii wakati amekupatia umtafute, kwa sababu ako karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umesimama kwa wokovu, lakini njia zako umetoka kwa njia zake. Mungu anasema hii ni wakati wa kumrudia, hii ni wakati wa kurudi kwa njia za utakatifu, hii ni wakati wa kusimama na uhaki, hii ni wakati wa kutafuta Yesu. Wewe mama, umefungwa na mambo ya dunia, umefungwa na mambo yenye haifai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ukamrudie mama, hii ni wakati wako umepewa, hautapata wakati mwingine. Watumishi wote wamesimama wakiwaambia mrudie Mungu, lakini roho zenu zimekuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mkamrudie. Yesu anataka utakatifu. Yesu anasema siku zimekaribia, karamu ya mwanakondoo imekaribia. Yesu Kristo ako karibu kukujia kanisa lake, nalo kanisa ni wewe na mimi, kanisa ni wewe na Yesu. Hatakujia kanisa ovyo ovyo, atakujia kanisa yenye ni takatifu. Wewe umekaa na njia za uhaki, wewe ndiye Yesu atakujia. Mungu anasema muachane na dhambi. Mungu anasema muachane na raha za dunia, kwa sababu raha za dunia zitapita. Bwana Yesu asifiwe. Raha za huku dunia zitapita. Haijalishi uko na utajiri gani, haujalishi, haijalishi ni maisha gani unakaa. Wewe unakaa na malingo, unasema siwezi okoka, wokovu ni ya watu wajinga. Wewe ndiye mjinga, mwenye hajajua Mungu ndiye mjinga. Hiyo utajiri wako ama hiyo malingo yako hauwezi ingia kwa ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu anataka mnyenyekevu mwenye hatasikia neno lake, huyo ndiye ataweza kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Wewe mama, wewe baba, achana na raha za dunia zisikufuge. Wewe umefungwa na biashara, unaona biashara ndiyo mambo yote. Mungu anasema umkaribie, kwa sababu hiyo biashara yako utaiacha, lakini ufalme hautapata usipomtafuta. Hiyo biashara yako haitasimama mbele yako iseme wewe ulikuwa umejulikana zaidi. Hiyo biashara yako haitakutetea kwa kiti cha enzi, haitakutetea mama, haitakutetea wewe baba. Achana na maovu, mrudie Mungu, kwa sababu mwanakondoo ako karibu. Tuliambiwa mubadilike, tuliambiwa mkamgeukie Mwokozi, kwa sababu ako njiani akirudi, anakuja anarudia kanisa lake. Wewe uko Unapata watoto na wanaume wa kando. Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Kilio chenye huyo mama wa hiyo ndoa umeharibu imesikia, Mungu ameisikia. Hautapata mazuri, utaona laana mbele za Mungu na hautapata ufalme wa mbinguni. Wenye dhambi wote watatupwa kwa moto, lakini lazima ubadilike. Wamama badilikeni, wamama acheni na mapambo, kwa sababu neno linakataa, neno linasema muachane na mapambo. Wengine wamebadilisha sura zao. Wamama, kwa nini tusikae na sura zenye Mungu alituumba nazo? Unatoa Mungu makosa, unaona wewe ni mweusi na ulikuwa unataka uwe mweupe. Wakati Mungu alikuumba ama wakati uliletwa huku duniani, Mungu aliona ni vizuri ukae na weupe wako. Mungu aliona ni vizuri vyenye alikuumba na weusi. Kwa nini unajipamba? Kwa nini unabadilisha sura yako? Kwa nini unataka uwe mzungu? Lakini kwa nini unatoa Mungu makosa? Mungu ako na hasira juu yenu mama. Lazima mubadilike, lazima mugeuke, lazima mugeukie Mwokozi. Mungu anasema mkatubu dhambi na mkaachane na kumtoa makosa yenye alikuumba. Wamama ama ajenda ya wamama, wasichana na wamama, Mungu anasema mkabadilike. Mungu anasema mkamrudie. Wengine kazi yao ni kutoa mimba. Mungu anasema muachane na hiyo dhambi. Hakuna tofauti na mwenye anaua, hakuna tofauti na mwenye ameua mtu mwingine. Wewe unatoa mimba, wewe umetupa watoto kwa choo, ama umewatuma kwa dustbin, ama umewatupa kwa mbolea. Mungu anasema usipobadilika utakutana na hukumu ya Mungu. Wamama, hebu tubadilike. Washakuua. Kwa nini unaua watoto? Kwa nini unaua?